Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vile kwa Dominika hii ya leo Mungu aliyotujalia. Kila Dominika Mungu anayotupa ni zawadi kutoka wapi? Kwake. Hatuna cha kumrudishia isipokuwa kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu. Ndio maana nasema sala yako ukiamka asubuhi, kabla hujafanya chochote kile, kabla hata kunyanyua mkono au mguu chochote kile, mwambie Mungu nini? Mwambie Mungu. Ni sala yenye nguvu, kwa sababu kile ambacho unakiomba Mungu anakupa siku nyingine. Kile ambacho unatamani Mungu anakupa siku nyingine. Kile ambacho unaona hakiwezekani Mungu anakupa siku. Unabudi kumwambia Mungu nini? Asante. Naomba tena tumshukuru Mungu kwa Dominika hii ya leo, ndugu zangu. Na naomba niwaambie, wengi tunaweza kusahau masomo. Ukiuliza hapo wengine somo la kwanza lilitoka wapi, wengine walikuwa wanawaza vitu vingi sana. Wengine walikuwa mbali, wengine walikuwa hivi, somo la kwanza lilitoka wapi, somo la pili. Lakini kama umesahau yote, basi kumbuka neno hili au wazo hili katika Dominika ya leo. Mwambie jirani yako, angalia leo kwa jicho la kesho. Angalia leo kwa jicho la kesho. Hey, yani ukikaa leo angalia wapi? Itumie leo ikusaidie kupata kesho. Sasa nitawaambia hii tafakari inatoka wapi na namna gani inaakisiwa katika maandiko matakatifu. Somo la kwanza limetoka kitabu cha Nabii Amosi. Nabii Amosi, ile sura ya 8 aya ya 4 mpaka ya 7. Sasa naomba niwaambie, huyu ni nabii aliyezaliwa na kukulia na kufanya kazi zake kama mchunga ng'ombe katika taifa la Yuda. Lakini Mungu alimuita kufanya kazi yake ya utume katika taifa la Israeli. Ilikuwa ni mwishoni mwa karne ya 8. Ilikuwa alifanya utume wake mwaka 760 kabla ya Yesu Kristo. Kipindi hicho sasa, wakati anafanya kazi, ni kipindi ambacho Uzia alikuwa mfalme wa Yuda na Yeroboamu wa pili mfalme akiwa mfalme wa Israeli. Nasema hivi ili muweze kuelewa mazingira yalikuwaje. Ukishajua mazingira unajua somo hili lilikuwa lina maana gani. Sasa ni kipindi ambacho watu walikuwa wanaishi maisha mazuri, wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara zao vizuri, utawala ulikuwa umeimarika, kulikuwa kuna hali fulani ya amani na kila mtu alikuwa anafanya shughuli zake na kila mtu anapata faida yake. Lakini wanasema kila mazuri yana changamoto yake. Sasa kwa sababu watu walikuwa wanafanya biashara, kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda vizuri, kulikuwa kuna matabaka, kulikuwa kuna maskini na matajiri, kuna wenye nguvu na wasio na nini na nguvu au wanyonge. Sasa kilichokuwa kinatokea ni nini? Wale waliokuwa madarakani, waliokuwa na biashara, waliokuwa matajiri, walikuwa wananufaika kupitia jasho la hawa wanyonge. Ndio tumesikia katika hili somo Nabii Amosi anawakemea kwamba sasa hivi naona mnapanga kuongeza bei ya vitu. Sasa hivi mnapanga, hamuangalii, mnafikiria kesho, hamuangalii wapi leo, kwamba hicho mlichopewa, utajiri mliopewa ni dhamana tu mbele ya Mungu. Hamtakiwi mtumie kwa ajili ya kuwakandamiza wengine, lazima mtumie kwa ajili ya kunyanyua wapi wengine. Anataka kuambia kwamba madaraka, utajiri na kila kitu, vyeo mmepewa sio kwa ajili ya kuwanyanyasa wengine, bali kunyanyua nani? Wengine. Anawaambia ipo siku, ipo siku Mungu ataingilia kati, nanyi mtalia na kusaga meno. Angalieni leo kwa jicho la wapi? Angalia leo kwa jicho la kesho. Anawatahadharisha katika hicho, kwa sababu wanachokifanya hakipendezi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana lakini kwa sababu ya kibinadamu, kwa sababu za kimaisha, mara nyingi watu wenye vyeo, wenye madaraka, wenye utajiri, wenye kila kitu wanajisahau sana, wanaamini maisha ni haya haya tu. Sasa ndio maana katika somo la pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 8, Paulo anamwambia Timotheo, nachokuomba ni kitu kimoja, hebu sali, hebu omba dua kwa ajili ya watu wenye mamlaka. Omba dua kwa ajili ya watu waliofanikiwa. Hicho ni kubwa sana, ambacho ndani mwao kutanyanyua kitu. Kwa Kigiriki ukisoma hii kitabu, hii waraka umeandikwa Eusebia. Utanyanyua ucha Mungu. Mtu yoyote anayemcha Mungu anakuwa na hofu ya Mungu, anakuwa na akili ya kuangalia leo kwa jicho la wapi? La kesho. Kama anasali hawezi kuwa mtu wa dhuluma, kama anasali hawezi kunyanyasa, kama anasali hawezi kuonea, kwa sababu anajua Yeye amepewa vyote kama nini? Dhamana. Mungu mwenyewe ipo siku atataka hesabu ya kile alichompa. Angalia leo kwa jicho la wapi? Nadhani tunaelewana, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mfano halisi ni upi? Ndio Yesu anautoa. Sasa wataalamu wa maandiko wanasema hivi, mazingira yale aliyotoa Yesu na mazingira yale ya nabii Amosi yalikuwa yanafanana. Yesu anawakumbusha kwamba jamani, mlichopewa nyinyi ni mawakili tu. Bwana mwenyewe hatakuja siku na saa msiodhani, atasikia kilio cha wale ambao wanadhulumiwa, atasikia naye atataka mtoe hesabu. Je, mna akili na busara ya kuelewa hivyo? Je, akitaka hesabu katika dunia hii mtakaribishwa? Akitaka hesabu katika ulimwengu ujao mtakaribishwa? Ndiye anatoa huu mfano sasa wa huyu tunaita wakili dhalimu. Mtakatifu Agustino katika homilia yake, katika mahubiri yake, mafundisho yake, katika somo hili anasema hivi, na nukuu, kwa nini Yesu alitoa mfano huu? Nadhani ni kwa ajili ya kumsifu wakili dhalimu? Hapana, ila ni kwa sababu ya busara aliyotumia huyu wakili kuona wapi mbele. Anasema Mtakatifu Agustino, tusiige udanganyifu wa huyu mtu, bali tuige busara yake ya kuona wapi mbele. Nanielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ukishaelewa hivyo, angalia leo kwa jicho la wapi? Angalia leo kwa jicho. Ukiwa na hiyo kichwani, sasa naomba tafakari mawazo haya. Wazo moja kubwa sana. Mwambie jirani yako, wewe ni wakili tu. Wewe ni wakili tu. Naomba muelewe kitu. Wengi wetu katika maisha yetu haya tunayoishi, tunajisahau sana. Huwa tunaamini kila kitu tumefika. Yaani maisha yatakuwa ni hapa hapa tu. Kwamba mimi na cheo na mamlaka, mimi ni nani? Tunajisahau sana bila kuelewa hata uhai wetu. Sisi ni mawakili. Sisi ni mawakili. Tuweke hiyo. Ndio maana ukitoa uhai wa mtu utashtakiwa. Ukitaka hata kudhubutu kutoa uhai wako utafanya nini? Kwa sababu uhai wako hata wewe sio mali, wewe ni wakili. Hata katika mazingira yetu unakuta tunajisahau. Mtu anajigamba mimi ndio baba, unamwangalia wewe baba, wewe tangu lini? Ukiona mtu anasema mimi ndio baba, ujue ana shida katika uwakili. Mimi ndio mama, mimi nimesema, mimi ndio bosi. Jamani, ukiona mtu anasema hivyo, huyu ana shida katika uwakili wake. Nani asiyejua wewe ni baba? Nani asiyejua wewe ni mama? Nani asiyejua wewe ni bosi? Ukiona hivyo kuna shida katika uwakili. Lakini majigambo ya nini? Walikuwepo watu wakubwa kabla yako, walikuwepo watu wenye nguvu kabla, walikuwepo wenye mabavu kabla. Huwa nawaambia watu, hebu tufikiri, kuna mtu aliyekuwa na kiburi kama Farao kumbishia Mungu? Hakuna. Hebu jiulize, wewe una kiburi kiasi gani kumzidi Farao? Anabishia mpaka Mwenyezi Mungu, mpaka mapigo yanatokea, lakini bado anakuwa na moyo mgumu. Kuna mtu alikuwa mzuri sana mpaka hata mke wa mfalme akamtamani kama Yusufu. Kuna mtu yuko wapi sasa hivi? Hebu jiulize saa nyingine, kuna mtu alikuwa tajiri kama Suleimani? Kuna mtu aliyevaa vizuri kama Suleimani mpaka hata Yesu mwenyewe alimnukuu katika mahubiri yake. Yuko wapi sasa hivi? Hayupo. Kuna mtu alikuwa na mbavu na nguvu sana kama Samsoni. Yuko wapi sasa hivi? Nani alikuwa mlagai mdada mzuri kama Delila aliyemshawishi mpaka Samsoni kuanguka? Yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi Cleopatra? Wako wapi watu maarufu? Ndugu zangu katika Kristo, una cha kujivunia. Wewe ni wakili. Wewe ni wakili. Naomba hilo uliweke akilini na uelewe. Mara nyingi hii injili inafanya tufanye mabadiliko au inatuomba tufanye mabadiliko makubwa sana. Mwambie jirani yako, fanya mabadiliko makubwa sana. Fanya mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko haya yakusaidie nini? Yakusaidie kuweza kupokelewa baadaye. Yakusaidie kuweza kuepuka aibu ya wapi? Ya baadaye. Si tu katika ulimwengu huu, bali hata ulimwengu fanya nini? Ujao. Nitawaambia kwa mfano, unakuta mtu amekuwa mzee, watoto wake hawampigii simu, watoto wake hawamsalimii. Lazima kujiuliza mara mbili. Fanya mabadiliko makubwa sana. Unapoishi sasa hivi ndivyo matunda yake yatakuja kuonekana wapi? Baadaye. Ishi vizuri sasa hivi. Kuna wakati mwingine hata unawaza tu, watu wapo makazini, watu wakubwa sana, watoto wetu katika maisha hawarithi kazi zetu.
Mnafahamu hicho? Unajaribu kuangalia umewekeza nini kwa mtoto wako, umewekeza nini kwa kijana wako. Lazima kuangalia leo kwa jicho la wapi? Inatupa akili ya kufikiria ili baadaye mtoto asije akajuta, mtoto asije akasema hivi, kwa nini nilizaliwa na huyu baba? Yaani inafika wakati mtoto inabidi akimbie tena zile mbio za baba, alafu baadaye akimbie mbio zake. Hapa anakuwa ashachelewa. Baba, sasa hivi Mungu amekupa akili na utashi, anza kukimbia mbio kwa ajili ya wapi? Ya kesho ya familia. Angalia leo kwa jicho la wapi? Na wewe kijana, hebu jiangalie leo, fikiria, huyu mzazi anayepambana kwa ajili yangu, haya ni malipo gani ambayo ninaweza kumpa? Ni kitu gani naweza kukifanya ili baba akiniangalia aone kesho kwangu? Lazima kujiuliza sana, vijana uko hapa, angalia, jifikirie, nasoma, nafanya hivi, napambana, umaliza saa hata chuo, uko bado nyumbani. Jifikirie mara mbili, je, hata kukaa nyumbani kila siku naongeza kitu gani katika safari yangu ya maisha, kwamba mama, baba, mlezi akiniangalia aseme naiona future hapa, naona baba baadaye, naona msimamizi wa mali zangu baadaye, naona baadaye. Angalia leo kwa jicho la wapi? La kesho. Ofisini vile vile, kaa vizuri na watu, kaa vizuri na nini? Ndio maisha. Vyovyote vile unavyoishi, angalia leo kwa jicho la wapi? Kuna watu kwa mfano huwa tunaumia sana, unakuta anapata msiba, anapata majanga, tunaanza kupambana usiku na mchana, huyu tukaandike nini kwa paroko, tukaseme nini, au tudanganye kwamba alikuwa anashiriki jumuiya, anashiriki na wenzake, mpaka unajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini akuishi yeye vizuri ili atusaidie sisi sasa hivi? Angalia leo kwa jicho la wapi? Nakukumbusha sana, hudhuria jumuiya, nenda kanisani, shiriki michango yote ya kanisa ili watu wakuone, ndio unapowekeza hapo. Hata michango mingine ya kijamii, mtu kafiwa, nenda. Mtu kapata majanga, fanya nini? Hii inasaidia ndugu zangu. Hakuna anaweza kuishi peke yake, hakuna asiyetegemea mwingine. Angalia leo kwa jicho la wapi? Ndio maana hivi vinavyokupa kiburi visikulemaze. Huwa anasema ukisoma maandiko matakatifu, ukisoma ile kitabu cha Ayubu kati na majanga yake, ile sura ya kwanza aya ya 21, anasema Ayubu, tulikuja uchi tutaondoka, tulikuja uchi tutaondoka. Ayubu 1:21. Pia Paulo akiwa anamuimarisha kijana wake Timotheo, ile barua yake ya kwanza, ukienda usome vizuri kabisa, Timotheo ya kwanza ile sura ya 6 aya ya 7, anasema Timotheo mwanangu, kumbuka ulikuja duniani bila kitu, utaondoka bila. Ni fundisho kubwa sana, litakufanya utaondoka na utaondoa kiburi cha aina yoyote. Waraka wake kwa Korinto ile sura ya 6, sura ya 4 aya ya 7, anasema ni nini tulicho nacho ambacho hatukupewa? Ni kipi ambacho tunacho ambacho hatukupokea? Paulo anasisitiza tuangalie leo kwa jicho la wapi? La katika maisha yako, angalia leo kwa jicho la wapi? Kwa sababu naomba nikwambie, ishi vizuri, ishi vizuri na familia yako, ishi vizuri na wafanyakazi wenzako, ishi vizuri na majirani zako, ishi vizuri na wewe mwenyewe na nafsi. Angalia leo kwa jicho la wapi? Kwa sababu gani? Naomba niwaambie, wanasema sana hiki kitu, hatuna cha kujivunia, hatuna cha kusema hiki kinatupa kiburi. Jinsi tulivyo hivi tutaondoka hivyo. Hudhuria misiba uone. Mimi naomba nikwambie ukweli kabisa, utatambua kwamba ishi vizuri na watu wengine, ishi vizuri na watu. Kwa sababu gani? Hatuna cha kwetu wenyewe, hatuna mbele ya Mungu. Sisi ni mawakili. Nitawapa mfano, hebu jaribu kuelewa. Nao wanasema hivi, kuzaliwa kwako kumefanywa na watu wengine, kuzikwa kwako kutafanywa na watu, kutembea kwako kwa kwanza hivi kulifanywa na watu, kutembea kwako kwa mwisho kutafanywa na watu. Jina lako la kwanza ulipewa na watu wengine, jina lako la mwisho utaitwa na watu. Nguo zako za kwanza umevikwa na watu, nguo zako za mwisho utavikwa na watu. Jina hilo nimesema kabisa, umepewa na watu, la mwisho utapewa na watu. Heshima yako ya kwanza ulipewa maua, ukapewa nini na watu. Heshima yako ya mwisho itakuwa ya mashada, utapewa na watu.
Mali zako ulizozipata umezipata kwa watu, ukiondoka utaziacha kwa watu. Ishi vizuri na watu ili wakupokee kesho, na wao wakikupokea, Mungu atakupokea, atasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Angalia leo sana kwa jicho la wapi? Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.